Joseph Ole Lenku amejipata katikati ya mzozo wa uongozi wa ardhi ya Keekonyokie yenye utata. Baadhi ya wamiliki wa ardhi hiyo wamemtaka Ole Lenku kukoma kuingilia mchakato wa uchaguzi wa maafisa watakaosimamia ardhi hiyo, huku uchaguzi wa maafisa hao ukiratibiwa kufanyika tarehe 28 mwezi huu.
The only fear we have is the interference of the Kajiado County government being led by Ole Lenku. Ole Lenku is a governor to Kajiado County, and I hope that was a job he was given, and he should concentrate on that. Any other interference about the Keekonyokie Community Trust Land, he is neither a member, he is not supposed to benefit, he is not a member of Keekonyokie community. He shouldn't even have any interference because the land is ours and it belongs to us. And we have been hearing him and talking. Yesterday he was talking about he has deleted 400 members in our register or in a register where he is calling us Wakora. Meaning that is a very bad saying from a leader like that. It shows that
Kwamba wanajua viongozi wao na wanajua wakora wao. Hata sisi Wamasai tumepata wakora wachache, lakini tunashukuru Mungu, wengi wetu tunasimama kwa mila yetu, kwa imani yetu ya Kristo na kwa njia ya kutenda haki kwa wananchi. Na kwa hivyo mwende polepole, wale wanaitishwa pesa, msikubali kupeana hiyo pesa sababu itapotea. Na kama community ya Maa, the Maa Nation, kama community hii tunachukulia uzito shamba letu la Kibiko, uzito tunaochukulia Mau, tunaochukulia Amboseli, tunaochukulia Laikipia, kwamba ni shamba ya jamii yetu na hatutaki ichezewe na hatutakubali ichezewe. Hatutakubali. Nimesimama hapa kama kiongozi aliyechaguliwa, kama gavana wa Kajiado, kama msemaji wa jamii hii, kuhakikishia watu wetu kwamba